Kuachilia unataka kusemaje? Yaani kuachilia maana yake nini?
Yani to let them go.
Yani to let things go. Yani bana,
Kama ni wao au kuna vitu unaachilia vinapita.
yani vinapita, you forget.
Yaani Tinini alinikosea, nimemsamehe, lakini Tinini alichonifanyia
Ah, hiyo
Siwezi kusahau.
Sitasahau.
hata mimi waga sina hiyo.
Auachilii
Kusamehe na kusamehe, lakini siwezi kurudi kama zamani.
ila kuachilia. Never.
Yaani nilikuwa
Msamaha manake haujakamilika bado,
bado
Basi hapo
sasa
hujakamilika,
kwa sababu unaona
sasa huyo ni pepo, inabidi umuombee.
Obi
Alpha,
Mungu
tumuombee huyo.
nilikuwa nakuja kwako, nasikia Alpha, nilikuwa nakuja kwako, nalala na wewe, nakula na wewe.
Unaona Alpha.
Baadaye ukafanya vya kufanya, nikaponea chupuchupu kuuawa.
Akafanya vya kufanya vipi?
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu
Ngoja kwanza. Unajua Mungu anatupeleka kasi. Akafanya vya kufanya vipi?
akafanya matendo maovu ambayo
Mumbi, endelea bwana.
Kwako sasa akakufanyia matendo maovu.
yalipelekea nikaponea chupuchupu kuuawa.
Ndio.
Nikapona. Baadaye nikaja kugundua kwamba huyu bwana Alpha
Ndio alitaka kunifanyia matendo maovu.
ndiye aliyesababisha.
ndio aliye organize hiyo ya mimi kutaka kuuawa.
Yeah.
Baadaye nasamehe kwa bwana, nimekusamehe, tutasalimiana. Nije tena nilale kama zamani.
Sasa sio immediately, vitu vinaenda taratibu.
Mimi nimesamehe na nimeshasema bana, basi Alpha wewe ni
Taratibu.
Basi.
jamaa yangu na maisha yanaendelea. Maana kuachilia sasa maana turudi kama zamani.
Na nataka
Hapana, kuna utofauti kati ya kuachilia na kumpa mtu nafasi.
Naweza nikafa tena.
Unajua kuna utofauti. Wewe unachokizungumzia ni kumpa mtu nafasi tena kama ile aliyokuwa nayo mwanzo, sio kama nimemuelewa.
nafasi.
Lakini kuachilia ni vile ukikumbuka kitu useme Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya ile situation, kwa sababu uliniokoa kwenye kitu fulani. Kwa sababu huwezi ukaachilia ukiwa marehemu. Sisi hatujui kama
Kabisa.
Hiyo sawa.
ukifa unaweza kumwachilia mtu.
Kama kuachilia mimi naachilia.
Yaani unamsamehe mtu na ukikumbuka hausikii maumivu ndani au ile hatia kwa yani yule Mungu atamlipa na yeye.
Ile nafasi maumivu.
Unaona? Kile ndo ambacho mimi nilikuwa ninatamani zaidi nikizungumzia, kwa sababu Mungu akikusamehe anafuta na kusahau. Ya kale yote yanakuwa yamepita, mnaanza upya tena.
Mnaanza upya.
Sawa, sasa tunaendelea. Tuko na Obby Alpha wa Bora Hata Kushukuru.
Okay.
Nikisema hivyo nafikiri ni icon kubwa sana na ni rahisi watu kuelewa.
Ya.
Bongo FM Flyover iko na Nikiza JR, Tinini Mumbi, Stanford Bogambi na Irene Faustin. Tunasikiliza kwanza ombi la Mungu alafu tunarudi. Jaendelea jamani, mnamwona Obby fanya hivi mkononi. Fanya hivi.
Unyamwezi ni mwingi.
Unaona vidole vyake ni vizuri? Vidole.
Umeangalia Irene, umeangaliaje huko mtumishi huyo?
Ndio. Sasa mtu usiangalie.
Ana we Irene, naomba nikuonye.
No,
Tunakuonya ni mtumishi, tunakuonya.
Ngoja nikuonye.
Lakini jamani, hamjamuelewa bado,
Ngoja
Tunakuonya.
hajasema.
Sijachunguza jamani, ni vitu
Ngoja sikiliza.
kabla hajasema. Kama wewe jana ulivyoniambia, kabla hujakiongea hicho kitu tunakijua.
Sikiliza.
Na mimi naambia Irene, kabla hujaongea hicho kitu tunakijua.
Tunakuonya ni mtumishi.
Obby Alpha ni mtumishi namba 1. Cha pili ana pisi yake kali na anaipenda sana. Full stop.
Ya kusema na pisi yako, sio kwa unamtumia mtumishi.
Mbona unamsemea?
Obi.
Naam.
Una pisi, una pisi.
Hapana, haziko wala haiko.
Unamkana.
Alafu Nikiza
Sikia.
Ngoja.
nikukumbushe kwamba hata mtumishi naye ni binadamu, naye ana roho, naye ana nyama huyu.
ni binadamu. Alafu mimi pia mimi sijasema kwa ubaya, nimemsifia.
Na mda ule alikuonya kwamba kuna maswali mengine utakuwa ukiulizwa utakuwa unajiuliza kwamba nijibu kitumishi ama nijibu kinani.
Okay, msanii.
Kwa amejibu
Yani wewe sasa ndo utaamua sasa.
Sababu ulimchomekea swala la kuzaba akapangua.
Wewe ndo utaamua sasa.
Obi,
Sasa haya, naomba basi
Unaona?
ngoja Obi.
nafasi yangu niendelee.
Hapa hapa tumalizie afu endelee. Sababu amesema ana pisi.
Sasa umalizie tena kati mimi nilikuwa nimeanza.
Amesema ana pisi. Kwa Obi.
Tutaendelea na swala lako la pisi. Haya, mi Obi naomba ujibu compliment yangu. Una vidole vizuri sana.
Ndio. Asante sana.
Vya pete. Kuna aliyekwambia tena? Si mimi ni wa kwanza.
Wapo.
Hiyo ameruka kitumishi.
Woyo, woyo, woyo.
Hiyo ni kitumishi.
Hiyo kitumishi.
Ameruka kitumishi hiyo.
Lakini kinani angesema wewe ndio wa kwanza.
Ila ki wanaume
Ili ujae.
Hapo Irene inabidi ajipange upya.
angemwambia no, wewe ndo wa kwanza. Njoo na mimi. Obi bana, usitaki kutuambia kwamba Obi wewe hauzabi.
Hapana.
Kwamba wewe au mambo wewe ya
Si
Alafu wewe mbona upo kwenye kuzaba sana?
Yaani umeng'ang'ania kuzaba.
Ni mwanaume.
Hapana.
Ni mtumishi ndio, lakini ni mwanaume.
Kuna mambo mengi ya kuongea,
Obi, kwani
Haya mambo ni baina
swala sio
DM yako ngoja.
ya yeye na Mungu wake, kwa nini wewe unataka umuingilie?
kuzaba. Ngoja tumuulize
Obi, kwani DM huko vipi?
ngoja subiri Nikiza, tu twist question.
Hawakutext?
Wewe unazaba?
Jamani, kwani interview ni ya kwangu?
Wewe unazaba?
Mimi sio interview ni ya Obby Alpha.
Okay, tunakuuliza Nikizimana, wewe unazaba?
Jamani, hili swali mbona?
Yes or no? Mbona una elaborate?
Sasa
Swali la kuzaba ni swali ambalo lipo.
mimi nataka niulize swali.
Nafikiri msingi wa swala lake ni kwamba, nafikiri msingi wa swala lake ni kwamba vipi unapata request za wanawake ama wasichana wanataka kuungana nawe katika safari hii ya utumishi.
Katika sasa. Kwa watu wanataka
Wengine labda wanataka mshirikiane,
Ya.
bwana.
Mshirikiane.
muimbe pamoja. Alafu mwingine anaweza kuwa ni mwimbaji mzuri lakini at the same time akakupenda, muweze kuanzisha familia na nini, vitu kama hivyo.
Ndio.
Je, haitokei?
Request lazima tu zitokee kwa mtu yoyote yule tu ambaye Mtu yoyote unajua anatamani awe na mtu ambaye anajua kabisa huyu ni mtu ambaye anaelewa ni nini anakifanya. Nadhani hata kwa mwanaume iko hivyo hivyo, kwa mwanamke pia iko hivyo hivyo. Unatamani uwe na mtu ambaye unaona kabisa tukiweka malengo tunaweza tukafikisha malengo, familia haitoteseka na nini. Kwa hiyo request kama hizo hapo lazima ziwe.
Yaani
Sasa kwa wewe labda kwa mtazamo wako unahitaji labda ukija kupata labda mwanamke ambaye utaanzisha naye familia awe ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke atakaye, nadhani atakayesikiliza tu sauti ya Mungu, atakayeweza kutii kile Mungu anataka kwenye maisha yetu. Hata kama mimi nisipokuwa na nafasi kubwa sana, ila nafasi kubwa sana awe nayo Mungu kwenye moyo wake. Yaani awe ni mwanamke ambaye yuko na hofu ya Mungu pia.
Okay. Mwenye hofu ya Mungu. Tunasema mwanamke wa Methali 31.
Sasa kwa unajua Obi ulivyosema?
Obi,
Au sio?
Ndio.
mimi nikurudishe kwenye mziki wako.
Ndio.
Si mziki wako pia?
Ndio.
Au ni nyimbo za Injili?
Ni sahihi. Ni mziki.
Ni mziki wako.
Yes.
Ndio.
Sawa, ile kazi ya Bora Hata Kushukuru naona kama ili shout, yani ilienda to the peak.
Ndio.
Ile hit sana.
Lakini hizi nyingine ni kama maybe zinafanya vizuri, I don't know, lakini hazijafikia level ya Bora Hata Kushukuru.
Bora kushukuru.
Yeah, kwa sababu Bora Hata Kushukuru yani I think mpaka sasa hivi ni everywhere.
Ndio.
Ngoja tu, video yake imetoka ina miezi 7 na ina watazamaji milioni 7 na laki 1 na namba huko na uchafu.
Na hiyo kwenye platform tu ya YouTube, si ndio?
Ina miezi 7. Yes.
Lakini pia kuna platform zingine na vitu kama hivyo. Do you think kwenye Bora Hata Kushukuru ulifanya kitu kikubwa sana au uliandika mambo makubwa sana ambayo maybe yanatofautisha hizi nyimbo nyingine, kama ni kweli Bora Hata Kushukuru is the best kwenye swala la muziki?
Au kama ni mganga, au kama ni mganga amtagi kabisa.
Ampe tag zake aende mjini.
Ndio.
Mtumishi tena na mganga?
Utajuaje?
Nikizungumzia kwa swala la wimbo wa Bora Kushukuru, ningekuwa nasema labda ni wimbo ambao nimeuandika vizuri sana, basi ningechagua pia mimi mwenyewe kwa hata nyimbo zingine niziandike vizuri sana kama Bora Kushukuru, ili nazo zifanye vizuri kama wimbo wa Bora Kushukuru pia. Lakini yote ilikuwa ni mipango ya Mungu tu. Wengi hapa tulikuwa hatufahamiani, lakini baada ya wimbo wa Bora Kushukuru tumeweza kufahamiana, tunaweza
Kabisa. Kabisa.
Kweli.
tukasaidizana pale ambapo kutakuwa na shida. Unaona, Mungu huwaga anakupa watu kutokana na kitu ambacho wewe unakifanya.
Unacho, ndio, ni kweli.
Kwa hiyo kutokana na wimbo wa Bora Kushukuru ndo hata hizi nyimbo zingine zimeweza kufikisha views zaidi ya, kuna wimbo unaitwa Pigana na Mungu. Kuna views zaidi ya milioni 3.
Kuna milioni 3 na laki 2.
Hao watu ni watu wengi sana kwangu.
Yes. Milioni 3 na laki 2.
Nadhani hata ukiwapangisha tu mstari labda tuseme watu 500 kutoka hapa.
Ndio uliomshirikisha Guardian Angel eh?
Ya. Yaani hata tuseme labda uwapangishe watu mstari watu 500 tu. Sasa jaribu kuhesabu au milioni 3. Ni vile tu Mungu ndo alikuwa amepanga kwa wimbo pengine uwafikie watu wengi zaidi. Na unaweza ukashangaa nikatoa wimbo mwingine ndio kawa pengine mkubwa kuliko hata huu wa Bora Kushukuru.
Bora Hata Kushukuru.
Okay.
Kwa hiyo yote hayo ni mapenzi ya Mungu, wala sikuwa nimefikiria mimi, na hata nilipokuwa naandika huo wimbo sikuwa nafikiria kuwa huu wimbo sasa utakuwa wimbo mkubwa. Ningekuwa nafikiria hivyo ningekuwa nimeshautoa muda, kwa sababu niliurekodi ilikaa kama miezi 5 hivi mpaka kuja kutoka.
Upo nao tu.
Upo, nipo nao.
Uko nao tu.
Ndio.
Mbogambi, kabla hujauliza swali lako, pale kwenye Bora Hata Kushukuru kuna mstari umeandika ndugu tulowasaidia wakaficha makucha. Alafu naendelea ndugu tulowasaidia ficha makucha.
Wakaficha makucha wao walipofanikiwa wakataka kutushusha yelele.
Ya maana ni ndugu baada ya wao kufanikiwa wakataka washushe wengine.
Yeah.
Ili apply kwenye maisha au uliandika tu?
Vitu vingi ambavyo nimevimba kwenye huo wimbo wa Bora Kushukuru vimesha apply kwenye maisha yangu. Ila sasa unajua sio vizuri sana kukumbushia kumbushia vitu.
Yeah, sure.
Mtu anaweza
No.
Kweli.
mtu anaweza kaona kuwa kumbe
Ndugu anaweza kukutenga.
Kumbe
yeah.
Uko sahihi.
hii ngoma ilikuwa letu hili.
Mtu akajua, lakini yani mimi nilikuwa nataka kujua tu kuna uhusiano moja kwa moja na maandiko yale ambayo umeandika kwenye nyimbo.
Kila kitu ambacho unakisikia kwenye huo wimbo ni
Okay. Na maybe inawezekana ndio sababu watu imewagusa moja kwa moja kwa sababu ni ukweli.
ya.
Yeah, kila mtu anaimba hivyo.
Ndio.
Kila mtu anaimba.
Ndugu tunawapenda lakini wanatugeuka.
Ya, wengine walipofanikiwa wakataka kutushusha.
Kutushusha.
Yaani kuna mtu labda ya, kuna wimbo nimeutoa pia unaitwa Nimewasamehe.
Lakini ukaja ukawaambia tena umewasamehe.
Nimewasamehe.
Lakini sasa shida ni kuwaachilia.
Kuwaachilia.
Bado hujawaachilia.
Kuwaachilia. Hapo ndo kwenye mtiti.
Kusamehe tumesamehe, shida ni kuachilia.
Hapo ndo kwenye kumuomba Mungu. Ndio. Kuachilia.
Obi na ukiwa stejini, kwa mfano ulifanya kitchen party gala ile.
Ndio.
Wanawake pale walikuwa wanashangilia, ilikuwa siku ya wanawake, mapokeo yako. How do you feel ukiwa stejini una perform, alafu unaona kabisa kuna sehemu inabidi uimbe, watu wanaimba kwa nguvu na kwa hisia kuliko hata wewe, yani unawaachia na unapoa hivi, yani kwamba Imbeni, yani wanaijua, yani wameikalili, yani wanaenda wana enjoy, yani wanaonyesha.
Kiukweli
How do you feel that?
Ninarudisha sifa na utukufu vyote kwa Mungu kwa sababu kuna waimbaji wengi sana na sio kwa mimi ndo ninaimba vizuri sana au ni handsome au ninaonekana vizuri sana. Unaona?
Ushajitagi hapo kwenye handsome.
Mimi nina moja tu la mwisho, moja dogo la mwisho.
Tumalizie, Mbogambi unaangalia muda.
Hapana, moja tu dogo la mwisho.
Ndio.
Kobo, pigana na Mungu iweke sawa.
Najua watu wanafanya na Mungu anafanya kazi kwa kupitia watu.
Tunaingia nayo.
Kuna yoyote ambaye amewahi kukusaidia kimawazo katika shughuli zako za muziki?
Ndio. Kuna mtu ambaye nipo naye mpaka sasa hivi ananisupport, anaitwa Yona Msigo Ganji Kindoo. Huyo sijawahi kuona mtu wa ajabu kama yule mtu.
Ganji Kindoo.
Mpaka sasa hivi ninaongea, yani sijawahi kuona mtu mwenye moyo wa ajabu kama ule. Lakini pengine wapo ni wengi sana, lakini kwenye maisha yangu mimi hapa kila mtu Mungu anamletea watu wake.
Okay. Kabisa.
Ni kama hapa my brother, na wewe kuna mtu ambaye unamfikiria unasema yani yule jamaa sijawahi kuona mtu kama yule.
Yes. True, true, true. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi
Nice one.
Mwanalavu ni mtu ambaye ana support watu wanaoimba muziki wa Injili.
sijawahi kuona.
Hajawahi kukutafuta?
Huyo yupo.
Alikutafuta.
Anaitwa Mark Dennis pia. Naye ananisupport. Lakini huyo Ganji Kindoo ndo ambaye aliniintroduce mimi kwa Mark Dennis, na ndo ambaye wimbo wote ule ambao utauona umetoka ujue kabisa amesimamia na ametoa kiasi chake cha hela, ametoa muda wake, ametoa, yani ni mtu
Wanakusupport. Ndo. Kasimamia. Mungu ambariki sana.
It's a
ambaye Mungu ambariki.
Kobo, pigana na Mungu hiyo tumalize nayo hapa tena.
blessing. Nice one. Relax Nikiza, kabla kwa Kobo, Obby Alpha watu wanakupataje kwenye social media?
Kwenye social media ninapatikana kwa jina hili moja tu la Obby Alpha, ikiwa ni pale TikTok, YouTube na sehemu zingine zote napatikana kwa jina hili moja tu la Obby Alpha.
Obby Alpha, okay?
Nenda pale YouTube, wimbo wetu wa Nimewasamehe tayari umeshatoka. Mungu akakubariki wewe ambaye utaenda kusambaza baraka hizi njema kwa watu.
Nice one. Amini sana.
Amen.
Thank you for listening. Flyover was on air.
Kobo, let's go.
Na kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, Tinini Mumbi, Nikiza JR, Yusuf Mbogambi, Iron Faustin, tutakuwa hapa tena kwa ajili ya Flyover. Thank you for listening.
Na wewe uko na DJ Kobo.
Anionyesha.
Au umetumwa kuja kuwa mfugaji.
Alafu unafanya vitu vingine, si ndio?
Unakomaa na utangazaji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana.
Tunabidi muombe Mungu akuonyeshe. Na Obby, na swali kwako.
Naam.
Ni lini saa uli notice? Ya, nataka situation utuambie ilikuwaje kwamba ukasema mimi nafahamika, mimi ni star. Ilitokea situation gani ukatambua oya mimi ni star sasa hivi?
Mimi bado. Kwa kweli.
Bana imo, watumishi kwani mnapenda kujishusha yaani Obby, mimi najua mwenyewe unajua kwamba mimi ni star.
Unajua hakuna
Najua hiki kitu nakifahamu. Nataka ile siku ambayo uli notice.
Ndio.
Yaani ilitokea situation gani ukaona hata kama wewe level ambazo umejiwekea bado ile ile tu kufanya uka notice kwamba mimi ni yani huku mtaani huku sionekani kama mtu wa kawaida.
Kuna baadhi ya vitu inabidi ni Ya. Kuna siku moja nilikuwa niko kwenye bodaboda yangu kipindi hicho. Niko naendesha zangu pikipiki, wimbo wa mimi naendesha mwenyewe.
Ulikuwa unaendesha mwenyewe? Okay.
Kipindi hicho.
Ya.
Maana unavyosema kipindi hicho maana sasa hivi hauendeshi hiyo bodaboda.
Sasa hivi ana gari yake safi kabisa.
Ya, nilikuwa nimetoka studio, ilikuwa mchana mchana hivi, yani naelekea jioni. Nikasema hebu kwanza sasa nirudi nyumbani nikapumzike kidogo, saa 6 nitoke nyumbani tena nirudi
Studio.
studio. Nimeendesha zangu pikipiki, nimefika sehemu fulani hivi wanauzauza chips pale nini, nikasema hebu kwanza sasa na mimi ninunue chips hapa.
Nikapate chips.
Nikakaa hiyo sehemu sasa kuna chuo jirani. Kwa hiyo huo muda wanachuo pia walikuwa wametoka toka.
Wanachondo wanatoka.
Nikawa nimeenda zangu pale, mimi nimekaa sina hili wala lile. Nimeagiza zangu chips. Nikasema hebu kwanza tu ni ile hapa niende nikapumzike, alafu niende studio baadaye.
Nilie hapa hapa.
Nimekaa pale mimi nikiangalia watu, nikiangaliana naye namuona tu kawaida, si watu tu.
Yaani unaona.
Mimi naona tu kawaida. Sasa nimekaa niko zangu nakula, nasikia jirani ameplay ule wimbo wa Bora Kushukuru. Mwingine tena akaplay pale. Wengine tena wakaplay huku. Sasa nashindwa kuinuka kwa hawa ana play. Kuja nikainuka hivi nikawaangalia wenyewe wakawa wanasubiri na react nini.
Uinuke.
Sasa nikainuka.
Akuma kwamba makusudi.
Wamefanya makusudi afu wananiangalia. Unaona? Nikamwangalia yule bro alikuwa ameplay mwanzo, akasema, "Vipi mwanangu? Ni wewe huyo eti?"
Lafudhi ya mwamba ya Kimbea kabisa.
Nikamwambia yeah.
Yaani hapa ongea deep. He, ni wewe huyu.
Yeah, akasema ni wewe huyo eti.
Baba Jova.
Nikamwambia Tuko tunapambana pambana. I say. Wale watu wale waliokuwa wanauza nani chips kule.
Chips,
Ni yeye bana. Wakawa wanaambiza, nikakuta wanaambiza, ni yeye, ni yeye.
Wanapeana taarifa, ni yeye.
Safi kabisa. Hivi ndio inatakiwa muwe mnaishi bwana. Unaona kabisa mtu watu anaishi vizuri,
Waka appreciate.
Eh.
anaendesha pikipiki yake, hana hata habari.
Eh.
Lakini kwangu ile kisaikolojia ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu hata kula vizuri pale nilishindwa sasa.
Ilikuvuruga.
Unaona, ikabidi nimwambie yule mtu anifungie. Kwa hiyo yani huwezi kumaliza kaka.
Wewe ukashindwa kabisa kumaliza.
Kuna nani huyu anasema samahani kaka, mara moja tu picha, mara moja tu, mara moja.
Tupige picha.
Na huwezi ukakataa, unajua. Kwa hiyo pale nikakubali kuwa kibindoni, nikapiga picha za kutosha. Na
From there uka notice kwamba
Ukajua kama umekua.
kuanzia pale sasa nikasema kuna hatua Mungu amenisogeza kwenye maisha yangu.
kabisa kubwa sana. Ni kubwa.
Ya, siwezi nikasema ni kubwa hivyo kama pengine watu wengine ambao wanafikiria. Unajua kuna mtu ambaye wewe unamfahamu na unasema huyu jamaa ni star, lakini unaweza kaenda naye sokoni na watu wasimjue.
Mimi nataka kujua mafanikio zaidi ulianza kuyapata baada ya kutoa wimbo gani?
Bora kushukuru.
Bora kushukuru.
Ndio.
Bora kushukuru, hiyo ni jiwe.
Hapo ndio ukapata mafanikio zaidi.
Nadhani mafanikio zaidi niliyapata baada ya pale tu Mungu alipopata idea ya kuniumba. Nikawa tayari nishatoboa.
Obi, sababu muda usha
Majibu mawili. Nazungumzia katika kazi yako sasa hii, katika uimbaji wako wa hizi nyimbo za Injili.
Yaani baada ya wimbo wa Bora Kushukuru.
Aha.
Hapo sasa ulipata nini na nini tunaweza tukasema labda gari.
Hapo ndo mara ya kwanza kabisa na milioni 1 naiona hivi hii ni ya kwangu. Hiyo nilikuwa ni baada ya wimbo wa Bora Kushukuru.
ya show.
Aha.
Na nilifanikiwa pia kulipa deni. Hiyo pikipiki nilikuwa naendesha nilikuwa nadaiwa kama 700,000 na ngapi hivi. Yaani nilikuwa nimeenda kuchukua mkopo. Kwa hiyo
Okay.
Kwa ukalipia pikipiki.
kuna baadhi ya vitu nikalipia pikipiki, mimi mwenyewe nikaweza kujilipia kodi. Nikawa naweza hata kubadilisha nguo sasa, unaona.
Unaona upoaji ni A nini?
Aha.
Sasa mi nataka tuchukue muda mwingi kwenye hii nyimbo yako ya you said
Pigana na Mungu.
kushindana na mimi au
Yeah.
Pigana na Mungu.
pigana na Mungu.
Nimewasamehe ndo wimbo wetu mpya.
Ndo wimbo wetu mpya.
Nimewasamehe.
Yes, ni mwasamehe.
Yeah.
Na waleo ni nimewasamehe au okay, nimewasamehe.
Yeah, nimewasamehe.
Sawa, hebu tupige chorus kidogo ya nimewasamehe hapo, watu
Yeah.
Yeah.
wasikie.
Nimewasamehe, nimewasamehe, ila tatizo kuachilia. Mungu nifundishe kuachilia. Nimewasamehe, kweli nimewasamehe, ila tatizo kuachilia. Mungu nifundishe kuachilia. Hivi ni nani daktari wa ugonjwa wa moyo nimjue? Anitibu tafadhali, mzigo mzito ni utue, maana maumivu ni makali, nahitaji ukweli niongee.
Hey. Hallelujah. Hey. Hey.
Kusamehe mi sijali, ila kuachilia ndo nashindwa. Baba naona giza kwenye msamaha wako, na msamaha wako ya uko hivyo.
Hey. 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 Hey.
Ukisamehe unafuta na kusahau, hivyo najidunduliza kijae kibubu changu cha msamaha japo kifike hata robo.
Yeah. Hey. Hey. Hey, hey, hey.
Nikisamehe nifute na kusahau, maana kiukweli nimesamehe, ila nikikumbuka moyo na dunda tititi, nataka nisahau ili nikikumbuka hali iwe shwari.
Hey. T T Ting. Yeah.
Watu wa maana kabisa.
Hapo kwenye T T T hapo hivi Obby hujafikia kupiga idea fulani gospel fulani hivi la piano. Kupita
Nimeshawahi kufanya, kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Kaanami.
dondo fulani la piano.
Yeah, uko kama mapiano hivi.
Lazima tusikie.
Na hata dancing yake
Na okay.
Yeah, iko kama mapiano.
niliona ukiwa na perform kwenye platform moja.
Yes.
Ndio.
Na nataka ni
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu.
amen. Umeona hata toni yake anavyoongea, yani toni fulani ya kitumishi, yani
Ingawaje siku hizi sasa naona kama mambo yanabadilika. Imekuwa unajua zamani ilikuwa ukiwa mtumishi wa Mungu na ule unasemaje, kutiatia huruma hivi. Lakini sasa hivi unaona watumishi wa Mungu kuchoka choka.
Yaani kutiatia sio tu kutia huruma na kuchoka choka. Alafu huwezi tu yani huwezi ukawa wewe. Lazima uvae kitambaa, suruali ya kitambaa ambayo inapepea pepea.
Inapepea pepea.
Lakini Obby hapa kapoa kabisa.
Alafu lazima uchomekee hadi tumboni.
Na kunyoa pia, sio kanyoa panki, utaonekana muuni.
Yaani utumishi wa Mungu ulikuwa mgumu.
Ilikuwa ni mgumu.
Eti ni kweli utumishi wa Mungu sasa hivi umekuwa rahisi tofauti na zamani.
Sasa hivi kwa kidogo mmeupdate.
Hapana, sidhani kama utumishi wa Mungu ni kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi kabisa. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu inatakiwa ujitenge navyo na mwili yani mwili kibinadamu Unavihitaji au unavitaka. Lakini kwa wewe kwa sababu ni mtumishi wa Mungu
Hapo sasa.
Hiyo tunajua hiyo.
unahitajika kujitenga navyo, unaona. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu sio rahisi kama watu wanavyosema. Huwezi ukaigiza kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu utashindwa tu, yani kuna namna tu wewe mwenyewe hautokuwa comfortable na kuwa mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo you can't fake it.
Hivi kuwa mtumishi wa Mungu na kuwa mlokole ni kuna utofauti?
Yeah. Kuwa mtumishi wa Mungu ni yule mtu ambaye unatumika na Mungu. Yani
Basi sisi wote ni watumishi wa Mungu.
nyinyi ni watumishi wa Mungu.
Haya, twende kwenye ulokole sasa.
Wewe mwenyewe kaguna. Angalia hii sura kaona.
Au Mumbi au hapo kuna uongo?
Alpha, Alpha, tumetumwa na Mungu kuja kutumika.
Naam.
Kama hapa tunatumika kwa mpango wa Mungu hapa.
Yeah. Yeah, ninachomshukuru Mungu tu ni kuwa watu wanaelewa kuwa yupo na wana hofu yake. Watu ambao hawana hofu, siku wakipata pia shida fulani wanakumbuka kuwa kuna Mungu. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu ni pale ambapo unajua assignment yako ya wewe kuwepo duniani, yani wewe umeumbwa duniani uje ufanye nini na kukitimiliza.
Hata akiumwa tu.
Kuna mtu mwingine haujaumbwa labda kuja kuwa mhubiri, ila umeumbwa, Mungu amekuwezesha umepata kiasi fulani cha pesa ambacho unaweza ukasupport injili ya Mungu ikaenda mbele.
Aha.
Wewe ninaweza nikakuhesabu kama mtumishi wa Mungu pia.
Okay.
Unaweza usiwe unahubiri, unaweza usiwe unaimba, unaweza usiwe unaombea watu, lakini ukawa ni kwenye category. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kuwa umekubali kutumika kama vile ambavyo Mungu ametaka wewe utumike duniani.
Utajuaje sasa kama Mungu ametaka nitumike?
Hapa kwenye kujua sasa ni wewe na Mungu wako. Kila kitu ambacho unakifanya inatakiwa uhakikishe kuwa
Mimi ndio maana nimerahisisha tu, nimesema sisi wote ni watumishi wa Mungu kwa sababu kuna vitu vingi unaweza ukavifanya na vikamsaidia mwingine kurudi katika mstari.
na ya. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Ombi Langu, niliimba, nilikuwa namwambia Mungu kuwa naomba unifundishe sababu ya mimi uwepo wangu duniani. Mungu nifundishe sababu ya karama yangu, kwa sababu kila mtu ana karama yake.
Kobo, tunaweza tukaupata huo?
Ombi langu.
Unaitwa Ombi Langu.
Ombi langu, hebu tuchekie hapo ombi langu.
Obi Alpha.
Haya, wakati anacheki kwa nini?
Ndio. Huo wimbo nilikuwa hata mimi mwenyewe sielewi kusudi la mimi kuwepo duniani ni nini. Na kipindi ninaimba huo hapo wimbo nilikuwa nimejisacrifice kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam nikiwa sijui na kuja Dar es Salaam kufanya nini.
Acha bwana, kwa hiyo wewe umekulia Mbeya.
Lakini tu nilikuwa ndio
Usikimbie sana Alpha. Wewe umekulia Mbeya. Sehemu gani Mbeya?
Uyole pale.
Ah, Uyole. Bana hapo kuna viazi mjomba. Ila sema na wapigaji wapo, unajua hivi kwenye kisado kile kimekatwa, viazi vimepangwa vitatu juu, unajua vimejaa unajua.
Wapo waoni hawakosekani.
Ya, kwa hiyo
Ndio kaja
Obi.
naam.
Sasa alikuwa anasimulia kwamba akaja Dar es Salaam. Hujui umekuja kufanya nini?
Ya, nilikuwa sijajua nimekuja kufanya nini na nilihangaika kufanya biashara nyingi pia. Ikafika kipindi sasa nikawa nimechoka, naona utumishi wangu, mimi najua kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu sioni manifestation ya kile Mungu ameweka ndani yangu. Unaona, watu wangu wa jirani tu ndo wanasema Mungu anatubariki sana kupitia kitu unachokifanya, lakini mimi mwenyewe sijioni, unaona.
Wewe huoni,
Kwa nikaimba huo wimbo kuwa Mungu naomba unifundishe, nipe sababu ya mimi kuwepo duniani. Nisije nikawa nafikiria vitu vingine kwa kibinadamu nikajua ni wewe unaongea, kumbe ni mimi tu stress zangu zimenifanya nifikirie, au kwa sababu ya mazingira fulani, na sio kila madhabahu ambayo mimi nitatakiwa kwenda kuhudumu na yani niliongea vitu vingi sana humo ndani, au kwa sababu ya utoto wangu wa kiimani, kila ndoto nitakayoiota nikasema ni Mungu amenionyesha. Unaona?
kumbe sio,
Kumbe sio. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine sisi tunavifanya na adui ili atutoe kwenye ule mstari Mungu anataka, ataviweka hivyo vitu viende kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unajikuta unazidi tu kwenda mbali na Mungu, unazidi tu kwenda mbali na Mungu bila wewe kujua.
bila wewe kujua.
Unamkimbia.
Ya, naona vitu vyako
Hivi
Wewe unajua ndo unamkimbilia.
vinaenda.
Obi, nataka nifahamu background yako, maisha yako kabla ya kuokoka, maisha yako yalikuwaje?
Ya, naam. Maisha yangu alikuwa ni kijana tu ambaye anaishi maisha ya kawaida kabisa. Wazazi wangu walikuwa
Wewe ulikuwa una zile, kuna kwa sababu kuna watu wengine ukisikiliza anakuambia bana, mimi kabla sijaokoka mimi nilikuwa nachukua madem 7.
Mimi
Yaani wawili
Kwa jambasi.
nimevuta bangi sana.
asubuhi, mi bangi, hamna pombe ambayo mimi sijai kunywa.
Bangi.
Sawa. Wanawake wa kifilipino.
Yaani kila mtu ana background yake.
Yaani ana background ya kukwambia usema kwa Mungu akaja kuniokoa.
Ndio.
Nakumbuka siku nimechukua demu, nilikuwa nachukua mademu 4 nipo nao hivi lodge. Wameniibia kila kitu. Mpaka nikasema Mungu wangu.
Ndio.
Usikute unajielezea wewe kwa status yako ya sasa.
Kwanza ile siku mimi nikaokoka.
Usikute unajielezea wewe sasa.
Wewe maisha yako hujapitia pitia hizo mbilinge mbilinge huko.
Ndio maana nataka nimzuie kwanza, asije akasema yote haya.
Ndio.
Ni watu wengi tu sisi tunasikia shuhuda.
Ndio. Kwa mimi hapa sijapitia shuhuda za ukubwani naweza nikasema, au kitu ambacho yani nilikuwa mkubwa alafu ndo nikawa sijaokoka bado.
Zile za mambo ya kiutu uzima.
Mimi mwaka 2014 nilikuwa nina hofu ya Mungu. Nilikuwa sijaamua Kutumika, lakini nilikuwa kuna baadhi ya vitu ndugu zangu wanavifanya, lakini mimi naogopa, nasema hiki kitu lakini mbona kama ni dhambi hivi, lakini sijui kama ni dhambi kweli na sijatilia maanani, lakini tu nilikuwa nikiona baadhi ya vitu ndugu zangu wanavifanya au marafiki zangu, vile matusi sijui nini.
Unaogopa. Anakunywa bia huyu vipi?
Yaani mimi mtu akinitukana bora anipige.
Kwa okay.
Dukani tunapiga story, anakuja naye.
Jamani kuzunguka. Jamani kuzunguka.
Da.
Unaona? Mimi kipindi hicho nilikuwa sina smartphone.
Yaani kama
Kwa akawa anacheza sana game pia kwenye simu
Kwa hiyo alishakuwa mjanja mjanja
kwenye simu ya rafiki yako.
ya huyo rafiki yangu. Ya. Kwa sasa mimi nikaanza kuwaza.
hapo, ukashukuru.
Ya, nikaanza kuwaza walikuwa kabla mimi ndo niliingilia watu au ilikuwaje?
Yaani
Lakini yule rafiki yangu angeweza tu kuniambia.
mimi kukuchana kwamba mwanangu hii pisi ni yangu.
Hakuniambia. Unaona, hakuniambia. Na alikuwa anakuja pale dukani tu anapiga story na nini.
Ila marafiki
Unaona?
Siku ulikuwa unahonga na vitu vya dukani pale.
Hapana, hapana.
Sasa mimi unajua mimi nimeelewa.
hakuwahi kumuonga.
Hapana, sikuwa namuonga.
Sasa unajua inawezekana huyo
Nilikuwa napata wapi hela za kumuonga?
Sasa dukani kwenye kibanda.
mwenzako kidogo alikuwa faster kwenye kuzaba, wewe kidogo ukawa una delay delay.
Ndio.
Na binti alikuwa anataka kuzabwa.
Yawezekana pia ilikuwa ni sababu.
Sasa binti akaona bora huku huyu naye maongezi mengi.
Yawezekana pia.
Analetea utumishi mwingi.
Ya, yawezekana pia.
Kwa hiyo
Yawezekana sasa hivi ndio umeniambia labda yawezekana ilikuwa.
ilikuwa sababu.
Ya, yawezekana pia.
Okay, back to kwenye story ya kufukuzwa shule.
Ndio.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje ukafukuzwa shule? Na ilikuwa shule gani?
Mimi kufukuzwa shule ilikuwa ni shule moja hivi inaitwa Oswe Boys.
Oswe Boys.
Iko Mbozi kule.
Mbozi.
Chimbuya, wanakuita Chimbuya ya pili, sijui Chimbuya ya kwanza.
Chimbuya ya pili ya kwanza.
Ya, ndio nilikuwa nasoma huko. Sababu ya mimi kufukuzwa shule ilikuwa ni kuna baadhi ya vitu tu sikuenda sawa na mwalimu mmoja. Alikuwa ndo mwalimu wa nidhamu.
Uligoma.
Ya, niligoma.
Ulimgomea. Maana sana watumishi wanavyoiweka eti kwa basi tu ya vitu mimi sikuenda sawa na
Sikuenda naye sawa, na mimi nilikuwa sio wa kwanza kuenda naye sawa. Yaani mpaka mimi nikaja kufukuzwa.
yaani alikuwa okay, alikuwa ni mwalimu fulani mkuda mkuda.
Ni nini hicho ambacho hamkwenda sawa ni kitu gani?
Sijajua kwa hiyo
Sawa.
kuna siku moja hivi tulikuwa tumekaa na rafiki yangu. Mimi shuleni nilikuwa ni yani wakisema kwa mfano kwa habari ya mtu kwa entertainment yoyote ile, mimi hapa ndo nilikuwa watu wananisuggest zaidi. Kwa hiyo
Kwenda kama ni kuimba, kama ni kufanyaje, kama ni
yeah, kwa sasa kuna kipindi zilitokea competition fulani, kuna baadhi ya viongozi nao walikuwa wanaimba wakawa wametolewa na nini. Yalikuwa ni mambo tu ya shuleni ya kidogo ya kitoto naweza nikasema. Zile addition za ukoko, sijui unaongezewa ukoko na nini.
Kwenda kugombania.
Ya, ilitokea hiyo competition. Alafu sasa mimi hapa nikashinda. Niliposhinda sasa mtu ambaye nilikuwa nashindana naye alikuwa na pacha wake. Huyo pacha wake alikuwa yeye haimbi.
Okay.
Sasa kuna siku fulani hivi tulikuwa preparation, tukawa tumekaa mimi na huyo pacha wake, ya evening preparations.
Prepo hiyo usiku sasa.
Mimi nimekaa naye kwenye kona kabisa, afu kipindi cha mtihani.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume, hiyo ilikuwa ni single.
Boys, okay, yeah.
Yeah.
Na mimi naye.
Kiza ni kiza na wewe.
Shit.
Tukakaa
Shindwa pepo.
vile prep inavyoelekea kuisha, wakawa wameandika noise makers. Unaona?
Na wewe ukawemo.
Mimi nikawemo. Nikakuta huyu mtu ambaye ndo nilikaa naye, ambaye tulikuwa peke yetu sisi wawili,
Ayumo.
Hajaandikwa.
yeye hayuko. Mimi nikamuuliza kiongozi, alikuwa ni academic master. Nikamuuliza, sasa mbona mimi nipo alafu huyu hayupo?
Kiranja huyo.
Yeah. Inabidi naye umuandike huyu. Sasa huyu ambaye nasema amuandike ndo pacha wake. Unaona, kwa amemwandika kwa sababu ni pacha wake.
Ni pacha.
Nikamwambia mimi basi nilikuwa siimbi humu ndani. Unaona? Nikaanza kuzungumzia tena habari ile ambayo yeye ameshindwa. Unaona, akamind, akaenda kumwambia HP amenitukana sijui, na nilivyosema siimbi watu wakacheka mule darasani kwa ameshindwa kuimba, amemwandika jina peke yake na nini. Kwa vile watu wanaongea
Umemdhalilisha.
Kuhusianisha.
ongea vile, yeye kikamuuma akaenda ya kwa HP.
Akamaindi
HP akatoa adhabu akasema inabidi udeki siku 3 darasa.
darasa
Na ni kipindi cha mtihani. Na unajua unadekije? Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha vumbi, unadeki asubuhi, unadeki mchana na unadeki na jioni.
siku 3.
Siku hizi 3.
Ukasema
Sasa kwa mfano ukideki asubuhi, wenzio wakaingia darasani, darasa bado halijakauka hata kasehemu kadogo, hiyo siku inafutwa na unamalizia kudeki mchana na jioni.
Adhabu ilikuwa ngumu.
Au ukadeki mchana, wewe ambapo wenzio wanaenda kula, wewe unadeki darasa. Wewe wakati unaenda kula kengele ya kuingia darasani, nikafikiria hicho nikamwambia hapana.
Sifanyi.
Naomba kipite hiki kipindi cha mtihani kwa sababu ilikuwa ni mitihani ya mchujo. Nikasema naomba kipite hiki kipindi cha mtihani, mimi nitadeki hata mwezi mmoja. Nilisema hivyo hivyo.
Hata mwezi mmoja.
HP akakataa, akaenda kumwambia mwalimu sasa huyu discipline master.
Discipline master.
Discipline master hapa alikuwa na sifa ya kufukuzisha watu pale shule. Kwa tayari watu kama wanne hivi wameshafukuzwa.
Kwa sio kugusa.
Unaona sasa kwa shule kufukuzisha watu wanne ndani ya miezi mingapi? Ilikuwa ni kama miezi Kama miezi 4 hivi.
Ilikuwa bonge moja la story.
Ilikuwa bonge moja la story. Na mimi ndo nikawa mtu wa tano tena kufukuzwa.
Dadeki.
Nimekataa adhabu ya mwalimu. Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa sababu ya mimi kufukuzwa.
Teacher hajakucheki au ndo maana umeandika ile goma kwamba bora hata kushukuru kwa sababu kwa vitu ulivyopitia hivi.
Hapana, hapana, hapana. Walimu wengi sasa hivi wananicheki, hongera, hadi wale maanko wapishi nini.
Da, oh,
Lakini ulishasamehe.
Wanakucheki hapo.
Kijiwe hakiwezi kuwa na
Mahusiano umeanza lini rasmi?
Masuala ya mahusiano mwaka 2018.
Ndio katafuta pisi yako ya kwanza
Ya 2019 ilikuwa ile.
ambao upo nao mpaka sasa hivi au mmeachana?
Hapana, hapana, hapana. Mungu Bwana,
Ah, unapo tena unamsingizia Mungu, ilikuwaje kwanza?
Mungu ni jiwe, unajua jiwe kula pembeni likikuangukia linasagasaga vitu vyote ambavyo vilikuwa havitakiwi viwe karibu yako. Kwa hiyo hatukuweza kufika mbali.
Kwa nini hamkufika mbali?
Kuna baadhi ya vitu tu vilikuwa vimetokea.
Au yeye alikuwa so mtu wa mienendo yako wewe ambao unataka? Au yeye ndo alikuwa na mieyusho?
Hapana, mimi nilikuwa, kwa sababu ndo alikuwa mtu wangu wa kwanza, kwa nilikuwa nimempenda sana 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 sana.
Ulimpataje?
Lakini nilikuwa ni mdogo pia hicho kipindi.
Ulikuwa kama na miaka mingapi?
18.
Ni 18 ukasema hapa naanza naye huyu.
Yeah, nilikuwa nimetoka.
Kwa hiyo huyo ndo mtu wa kwanza kukutoa uvulana wako.
Mimi sijasema hayo lakini.
Ah ah.
Anyway, hata kama hauendi deep sana, utusimulie
Mimi sijasema.
Alivyompata.
namna ulivyompata na
Ilikuwa
Yeah.
mahusiano yenu yalikuwaje.
kanisani, kwenye maombi, ni mkesha.
Pole pole.
Nilikuwa nimetoka form 4 hicho kipindi, na yeye alikuwa ni wa kule kijijini kwetu pia, ila alikuwa ametoka kufanya kazi huku Dar es Salaam.
Kijijini wapi?
Kuna sehemu kunaitwa Kikondo huko.
Si Mbeya?
Ni Njombe ndani ndani huko, mbali sana.
Kikondo hiyo.
Yeah, kwa hiyo kile kipindi wakati mimi nimetoka form 4 ndo nikaja nikakutana naye sasa. Yeye ametoka huku Dar es Salaam kuja kufanya kazi.
Ah, pisi ya town hiyo.
Ni wa kule kule.
Lakini sasa ashatoka mjini.
Ila alikuwa amekuja mjini hapa kufanya kazi.
Hapo hujafika Dar.
Ya, mimi sijawahi kufika Dar es Salaam hapo, nasikia tu story. Kwa hiyo akaja Mbeya na mimi ndo nikawa nimetoka shuleni nikaja Mbeya, nikawa nimeenda huko anakoishi mamangu kunaitwa Kikondo. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukaanza mahusiano, naweza nikasema.
Ah ah.
Hayakudumu muda mrefu.
Mlianzaje? Ngoja kama tuka ah ah. Yaani tupe kale ka scenario.
Alikuwa ni mtu ambaye familia yake
Yaani mlipokutana mpaka ukamtongoza mpaka akawa pesi yako mpaka ukazaba, ilikuwaje hapa yani?
ya hapana, sikuzaba.
Au kuzaba? Kwa mlidate mpaka mkaachana hujazaba?
Ya, kwa hiyo
Nikiza unaongea na mtumishi, mbona kama
na
Mtumishi,
unataka kumchafua?
tuliachana.
mbona kama vitu tunavyomuuliza unataka utumishi uweke pembeni? Tulia bwana.
Anataka ya inabidi sasa niwe nauliza kuwa hili nilijibu kisanii, nilijibu kibinadamu wa kawaida au nilijibu kiutumishi zaidi.
Obi achana Nikidha. By the way, I mean by the
Ah, story
Ngoja amalize swali,
way.
ilikuwa inaendelea Irene.
ngoja amalize swali.
Hai.
Sasa alishamaliza.
Ah, hajaisha.
Bado hajamaliza.
Hiyo story inaendelea.
Eti
Yaani
Wewe ufuatilii?
haijaisha.
tuishie kwenye kuzaba hapo Luka.
Kwenye kuzaba hapo Luka.
Uzaba ruka.
Hapana, siku ya. Kwa hiyo ya
Umeshajibu haukuzaba.
Sasa umetaja kama alivyoitamka.
Tumeshaelewa.
ndio.
Hakuzaba.
Sikuzaba. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye familia, yani mama yake na mama yangu walikuwa ni marafiki.
Nimemnukuu.
Kwa hiyo toka vile tukiwa wadogo vile wazazi wanawatania kwa mchumba sijui nini na nini.
Umekuwa naye pamoja. Mchumba wako.
Kwa alikuwa ndo huyu.
Ah, wewe ukafanya kweli.
Mimi hamna muda huo hata nilikuwa siwazi hivyo vitu. Muda huo ndo nilikuwa nasema sasa nimetoka huko, nilibahatika kusoma boarding pia. Kwa hiyo nimetoka huko sasa na mimi nimesoma single miaka 3 alafu mwaka mmoja ndo nilifukuzwa.
Ilikuwa ni mix au single boarding? Ukafukuzwa au ulihama? Ah,
Una simulizi nyingi, bwana, simulizi nyingi.
ah, Obi una vitu bana.
Ulifukuzwa shule?
Nilifukuzwa.
Alifukuzwa shule bana.
Tutarudi kwenye story ya kufukuzwa, alifukuzwa vipi? Hebu
Yeah.
Tuwe kwenye pisi hapa.
malizia kwanza hapo.
Kwa hiyo ndo tukawa tumeanza mahusiano sasa alipokuwa amerudi. Kipindi hicho mamangu alikuwa anaumwa pia, kwa kama ameenda likizo kwa bibi yangu kwenda
Ukawa upo nyumbani wewe?
ni kibandani pale. Kwa muda mwingi tulikuwa tunakutana pale kibandani na nini tunaongea.
Okay.
Mimi nikawa, yani mimi ni mtu ambaye ninafikiriaga zaidi mwisho kabla ya hapa tulipo sasa hivi.
Mbele. Kuliko mwanzo.
Kwa mimi sasa nikawa nazungumza naye kwa habari ya kuwa kwa sasa maisha yetu
Ndoa.
Siku utamuoa, atakuwa mke.
tutaendeshaje na nini. Unaona, ya nilikuwa ninafikiria zaidi hivyo. Na yeye pia alikuwa anafikiria hivyo. Sasa sijajua kama alikuwa anamaanisha alichokuwa anakiongea au alikuwa na yeye ana miemko kwa sababu huyu
Au alikuwa anakuseti.
Au alikuwa anakutega uzabe.
mtu ametoka shuleni. Na pale kijijini kwa kipindi hicho mimi ndo nilikuwa nahisi kati ya wale watu ambao wamesoma sana.
Smart.
Unajua nimemaliza form 4
Form 4.
Yes.
na kipindi hicho ndo matokeo yanakaribia kutoka. Unaona?
Nimemaliza form 4 kijijini, yani mtoto darasa la pili anaacha shule.
Yaani wewe ndio ulikuwa icon ya kijiji.
Unaona? Wapo walikuwepo kama watatu hivi, lakini na mimi nilikuwa ya nilikuwepo.
Yaani kwenye icons ndio ulikuwa huko.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa namchukulia kwa userious, sijajua yeye alikuwa anachukuliaje. Hicho kipindi yeah, naona familia fulani hivi, unaona tukimtumikia Mungu pamoja na nini.
Yaani unaona ukiangalia hivi unaona watoto, unaona nyumba, unaona mko pamoja.
Kwa hiyo kuna kipindi mimi nikaenda kusoma driving VETA.
Sawa.
Nikatoka pale huko kijijini, sasa nikaenda Uyole kwa bibi yangu kwenda kusoma. Nimesoma wiki 3, sister yangu akanipigia simu akasema, "We, huyu fulani si ulisema ni mtu wako wewe?"
Driving.
Nikamwambia ndio. Akasema, "Ndugu yangu, naomba tu uendelee na utumishi wako."
Kumbe sister ndo aliharibu mambo.
Nikamuuliza
Sio aliharibu.
Sisi alikuwa mfuatilia kwa karibu.
nikamuuliza sasa.
Sister alichukulia mambo serious.
Nikamuuliza yeah.
Masista wakina dada huwa wapendi wapate mawifi wa ovyo ovyo.
Ya. Na dadangu mimi alikuwa anajua mdogo wake yupoje, unaona?
Kwa hiyo wanakuwa na karibu.
Anajua unapenda kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo akaniambia inabidi uachane naye. Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Akaniambia nimemuona hapa yuko anaenda kufua nguo za mtu ambaye anaenda kufua nguo zake ni mtu ambaye alikuwa ni best friend wangu pia.
Kwa hiyo mwanako ni.